Miongoni mwa vitu ambavyo vimeendelea kuwa vya kipekee zaidi kwa bondia Karimu Mandonga ni pale tu ambapo pambano lake linawadia na baada ya pambano. Yako mengi ambayo huwa yanajiri kabla ya mapambano yake, lakini kubwa zaidi ni lile ambalo huwa linajiri baada ya pambano. Moja ya tukio ilikuwa ni kule Songea. Kabla ya pambano lake aliteka taswira kubwa kwa watu wengi na kusubiri kuona nini ambacho anaweza kwenda kukifanya, lakini baada ya pambano pia aliteka gumzo kubwa licha ya kupoteza pambano hilo. Siku ya Jumamosi usiku wa kuamkia Jumapili kulikuwa kuna pambano, na safari hii ilikuwa ni mkoani Mtwara. Ubabe ubabe tu ndio namna ambavyo ilivyokuwa yanatambulika mapambano hayo. Kubwa katika pambano hilo ilikuwa ni main card, kwa maana ya pambano la juu zaidi katika mchezo huo ilikuwa ni la Twaha Kiduku, lakini Karim Mandonga naye alipata nafasi ya kupigana katika ringi za ulingo huko Mtwara. Pambano lake kwa bahati mbaya lilishindwa kutoa mbabe mara baada ya kufutwa. Kufuatia kufutwa kwa pambano hilo, yako mengi ambayo yameendelea kuandikwa kwenye mitandao ya kijamii. Naye mkuu wa wilaya ya Morogoro mjini Albert Msando ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika akisema, hizi nundu mbili Karim Mandonga hakuondoka nazo Morogoro. Yeye ni mtu kazi na kazi yake anayoipenda. Unadhani ni kupigwa? Yeye akipigwa au akitoa draw ni kama ameshinda. Tunamshukuru kwa kuendelea kutangaza mkoa wa Morogoro, na akaweza kuweka tarehe hapo ya Kilima Marathon ambayo itafanyika tarehe 1 mwezi wa 10. Kumekuwa kuna maandiko mengi ambayo yameendelea kuandikwa juu ya Karim Mandonga, na yeye kauli yake ni moja tu ambayo ameenda nayo safari akisema, ukinipiga ni kama nimekupiga na nikikupiga nimekupiga. Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali.